Nyumbani usiku. Sasa Roho Mtakatifu alinitokea, kuna jambo fulani aliloniambia, ila akaniambia kwamba inatakiwa nikueleze ili na wewe ujue. Roho Mtakatifu aliniambia kwamba wakati huu mimi na wewe tunazungumza, shetani amekita mizizi yake mazingira haya. Alinieleza mengi sana, lakini akaniambia asilimia kubwa sana niweze kukuambia jambo hili kwamba tujihadhari sana, maana mambo ambayo yanayoendelea mazingira haya ni machafu sana, sio mazuri. Shetani ameteka watu wa Mungu sana. Kwa hiyo tusipojihadhari, na sisi muda wowote tunaweza tukamkosea Mungu. Kwa hiyo huko tunakozungukia tujaribu kutumia macho ya ulimwengu wa roho, tusitumie macho ya ulimwengu huu, kwa sababu vita vyetu sio vya damu na nyama, bado ni kwa ajili ya ufalme na nguvu.
Amina, amina.
Sasa Pastor Ima,
Naam.
mimi naamini utakuwa umenielewa.
Nimekuelewa sana sana sana, zaidi ya sana. Na jambo la msingi kwa sasa ni kusimama kwenye maombi, kuhakikisha kwamba hili jambo linalokwenda kutokea lisiweze kutokea, lishindwe kabisa.
Hapo ndo umenielewa.
Naamini tutalishinda kwa sababu Mwenyezi Mungu huyu tuliye naye anatusimamia kila siku, kila saa na kila muda.
kabisa, Amina.
Tunaweza tukaenda, mchungaji.
Nimezivuka nyingi changamoto, ila yote hayo sio kwa uwezo wangu. Shida ni nyingi na mateso, ila yote hayo ni kwa uwezo wake Mungu. Nguvu ya imani ipo tena tena, nguvu ya imani imeniokoa. Nguvu ya imani imeniponya ponya. Nguvu ya imani ipo nami daima.
Ima.
Sam, ni wewe?
Ndio, ndo mimi. Ndugu yangu za siku.
Umebadilika sana sana.
Kawaida tu. Haya ni mambo ya kawaida sana, lakini vipi, mbona umechoka sana, unaonekana umepauka sana? Shida nini ndugu yangu?
Hamna, kawaida tu.
Kwa hiyo sasa hivi unatoka wapi?
I see. Natokea kanisani.
Oh. Kwa hiyo sasa hivi umeshakuwa mchungaji?
Jambo la kawaida sana hili.
I see. Sasa kama ndio ni mchungaji afu mbona umepauka sana ndugu yangu?
Ni vumbi tu, vumbi tu.
Okay, sio mbaya sana lakini nimefurahi sana tumekutana na nimefurahi sana tumeonana ndugu yangu. Cha msingi nadhani acha nikupatie namba yangu ya simu, tutawasiliana zaidi.
Simu. Basi sawa sawa, nafikiri tutawasiliana.
Hakuna shida.
Kuna mambo natakiwa nikayashughulikia hapo nyumbani. Nafikiri tutawasiliana.
Basi hamna shida ndugu yangu.
Nguvu ya imani ipo tena. Nguvu ya imani imeniokoa. Nguvu ya imani.
Mme wangu.
Niambie.
Kumbe umeshafika?
Ya, nimeshafika bwana.
Mbona hujaniita lakini kama umeshafika hujanifahamisha?
Niliona una shughuli zako humo ndani, kwa hiyo nikaona nisikusumbue.
Okay.
Mke wangu.
Abe mume wangu.
Watoto wetu wamekuwa sasa. Kwa maana binti yetu Eliza amekaribia kumaliza darasa la 7. Na mdogo wake pia anamaliza darasa la 5 mwaka huu. Kwa hiyo inabidi kwa namna yoyote ile tupambane ili tuhakikishe kwamba tunawaboreshea maisha yao.
Kweli kabisa mume wangu. Kwa maana siku zinaenda kweli kweli. Na sasa hivi ndio muda sahihi wa kuwatengenezea watoto wetu mfumo mzuri wa maisha ili mbeleni wasije wakahangaika. Na mfumo mzuri wa maisha pia unaendana na dini. Tusisahau pia kuwafunza watoto wetu dini, kwa maana dini ndio msingi bora wa maisha, unatengeneza utu kwenye jamii. Sijui kama umenielewa.
Upo sawa mke wangu. Hili ni jambo jema sana. Kwa hiyo hatupaswi kabisa kuwa wazembe. Halafu huwezi amini mke wangu. Unajua leo nimekutana na Sam, rafiki yetu tuliosoma naye chuo kimoja.
Sam.
Alafu kiukweli amependeza sana sana. Unajua sasa hivi anatembelea gari. Hey. Yaani kwanza tu nilivyomuona sikuamini. Maisha yanabadilika.
Jamani, mbona hujamleta shemeji yangu angalau hapa aje, angalau hata maji tu apate. Hapajue tunapoishi. Eh?
Ila usijali. Hata hivyo nimechukua namba zake, kwa hiyo nitamtafuta tu wakati wowote na atakuja.
Okay, jambo zuri. Ila kitu kimoja mume wangu, nakuomba nikuombe. Usisahau Jumapili umwalike angalau tushare naye ibada pamoja.
Usijali. Lazima atakuja. Mimi na Sam tena hawezi kuchomoa kwangu, maana tulishibana sana.
Sawa, mimi nadhani ngoja niende sokoni kwanza nikakuandalia angalau kitu kidogo. Najua sasa hivi tumbo umetoka kanisani huko, najua tumbo liko wazi.
Basi sawa mama.
Okay, mume wangu, bye.
Yeah, this is German fashion. Inapigwa na kuwa shati nyeupe na kula na suspend. Ni kipi kitanitenga na upendo wako? Hakuna, hakuna, hakuna. Je, ni amani ama upanga? Je, ni kushiba ama kuona njaa?
Maneno
na yatakayo. Mtumishi wa Bwana. Eh?
Maneno, unafanya nini hapo? Jua hili lote, hebu nenda nyumbani.
Mtumishi. Labda unipeleke wewe nyumbani kwako.
Maneno. Basi karibu twende.
Mchungaji. Yaani kama unaweza kunikaribisha mimi Maneno nyumbani kwako, basi huyo Mungu unayemhubiri atanipokea na mimi siku ya mwisho.
Amina.
Yeah, serious. Lakini nina jambo nataka nikwambie mtumishi.
Nilikuwa nimepata mwaliko wa rafiki yangu. Ya, na huko ndo nakotokea.
Rafiki? Rafiki yako yupi?
Mtumishi, rafiki yangu niliyesoma naye chuo.
Chuo? Maneno, wewe nakufahamu tangia mtoto mdogo sana. Na kuhusu kusoma, wewe umeishia darasa la pili tu. Sasa na hicho chuo wewe umesomea wapi?
Sasa mtumishi, nataka nikuonyeshe jinsi gani rafiki yangu niliyesoma naye chuo kimoja, tena lecture moja, anavyoenda kuwa mwalimu wangu na kuhakikisha anausimamia mustakabali mzuri wa maisha yangu. Yeah, na ndio maana sikusita kwenda kwenye mwaliko. Mtumishi, pastor. Watumishi wanakula tu mafuta yao. Eh? Mtumishi kanawili shavu dodo. Mtumishi anang'aa tu na suti. Mtumishi bana. Si mara ya kwanza kunitoa katika magumu. Nina historia maalum, we ni mwaminifu. Nina
Ndugu zangu katika imani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa tumeweza kujifunza mengi na tumekumbushana mengi. Lakini mimi ninaomba nisiwaache hivi hivi, niwaachie na hili neno ili na lenyewe mbaki nalo.
Tashukuru sana.
Sasa hapa tunasoma kitabu cha Mathayo 23 katika mstari wa kwanza. Kisha Yesu akawaambia makutano akisema, waandishi na Mafarisayo wameketi katika kiti cha Musa. Basi yoyote yale watakayowaambia muyafanye na kuyatenda, lakini kwa mfano wa matendo yao musitende, kwa sababu wao huifunga mizigo mizito na kuwatwika wengine, lakini wao wasitake kuibeba kwa vidole vyao.
Amen.
Sasa tunaweza tukasema kwamba hiyo ndiyo iliyopo mpaka siku ya leo. Utawakuta kuna wachungaji huko, wao maneno ni mengi, mara tufunge, mara kila muda tuwe kanisani, mara tufanyeje, lakini yeye ana mambo anayoyatageti. Kwa hiyo msiwe mnasikiliza wakati mwingi labda mtu anahubiri anafanyaje na nini. Mara nyingi wao ni kuhubiri, lakini wao hawana ule muda wa kuyafanya ili wao wawe mfano wa kuigwa.
Haisemi sina bahati kabisa katika hii dunia Sam. Yaani Sam unamiliki nyumba kubwa kiasi hichi.
Ima, hivi ni vitu vya kawaida sana ambavyo hata wewe unaweza ukavipata.
Namiliki kivipi ndugu yangu kwa hali nilionayo hii?
Ukihitaji kuvipata unavipata. Sema wewe uko busy sana na kanisa, ndio shida hiyo.
Unamaanisha nini? Kwamba niache utumishi au?
Hapana, Ima, sijamaanisha hivyo. Mbona kuna wachungaji wenzako wengi tu wanamiliki makanisa yao, wana magari, wana mapesa, wana majumba. Hata wewe pia unaweza kumiliki kanisa lako na ukawa ni mtu mwenye pesa, mtu yani hata kama sehemu yote ukipita mtu anajua kwamba kweli kuna mchungaji kapita hapa. Sio kama sasa hivi mchungaji gani unakuwa umepaka paka kiasi hiki. Ndugu yangu. Kwa kweli unatia huruma.
Eh?
Hapo kidogo umeanza kunishika.
Ndio baba.
Kwa hiyo sasa nyinyi bado ni wadogo sana, na vile vile nyinyi ni watoto wa kike. Kwa hiyo mimi naweza nikasema kwamba vishawishi vilivyopo mbele yenu ni vingi sana, yani kuliko hata watoto wa kiume, kwa sababu 90% hata wale watoto wa kiume shetani huwatumia kwa ajili ya kuwashawishi nyinyi. Kwa hiyo ni vizuri sana mwanamke yule aliyejitunza, huwa hata Mungu hushuka kukaa ndani yake, kwa sababu sio wengi wala wanaojitunza. Kwa hiyo mimi ninawaombeni jamani, ili neno mlishike na mlifanyie kazi.
Amina.
Jamani, kama ni mengi tumejifunza, kama ni mengi tumeyasoma katika Biblia. Kwa hiyo ni vizuri tusiache hapa, bali tuyabebe katika vifua vyetu.
Yetu.
Kule kwetu Kigoma uwaga wanasema kwamba akadioshe higahela mwidigo. Nilirekebishe labda vizuri, akalioshe higahora mwidigo, kwa maana ya kwamba siku zote kitu kitamu huwa hakichelewi ndani ya jino. Utakitafuna, utakisikia kitamu kitamu, lakini mwishowe utakimeza. Sasa tuseme kwamba na injili ya Mungu ni tamu. Tungeliweza yani kufundishana tukasoma sana na nini mpaka usiku, lakini kwa kuwa muda umetuacha na huko sisi tuna majukumu mengine, mimi nilikuwa naomba niwaache.
Tunashukuru Pastor.
Mbaki salama. Mimi mwenyewe nashukuru mmenipokea, mmeshukuru kweli kabisa, nimefika hapa kwenu, mmenionyesha upendo. Kwa hiyo mimi nawaombeni muendelee kuwa na upendo hivyo hivyo, mshikamane hivi hivi.
Asante.
Japokuwa leo nimekuta mmepungua, lakini haina shida. Najua siku nyingine nikirudi nitakuta mmekamilika.
Tunakushukuru sana Pastor. Tunakushukuru sana kwa namna ambavyo umetufundisha siku ya leo kwa neno lako. Uwepo wako hakika umetubariki mahala hapa siku hii ya leo. Tunasema asante sana. Sisi hatuwezi kukulipa, Mungu atakulipa. Na siku nyingine usisite tena kuja hapa. Uwe huru na karibu sana. Lakini Pastor, mara zote tumekuwa tukikuona upo na Pastor Ima. Lakini leo hukuambatana naye au kuja naye, sijui umemwacha wapi.
Kweli kabisa, mimi nimeshangaa leo namuona yuko peke yake. Tushakuzoea mkija hapa mnakuja wawili, leo uko peke yako. Sijazoea kuona hivi.
Au anaumwa.
Kwa hiyo nifanyeje?
Nakushauri ufanyeje? Sikiliza. Cha kukwambia, ukikubali kunisikiliza mimi, kila kitu kitaenda sawa.
Basi sawa Sam. Mimi nipo tayari.
Kwa hiyo umekubali, si ndio?
Nimekubali.
Lakini kumbuka, mambo mazuri yanahitaji haraka. Kwa hiyo kwa sababu umeshakubali, kila kitu niachie mimi. Sawa.
Ah, sawa.
Pastor Ima haumwi. Na wala Pastor Ima hana tatizo lolote. Na vile vile tulikuwa tumekwisha kubaliana kama leo tutakuja wote.
Ndiyo.
Lakini kwa bahati nzuri amepata dharura. Pastor Ima ameenda kumtembelea rafiki yake ambaye aliyesoma naye chuo kimoja. Umeona Sasa pamoja na hayo mimi naona kuna jambo lililoharibika.
Sasa kunywa juisi, mbona umekaa muda afu umeangalia tu kunywa juisi? Ima, usisahau kutukaribisha siku ya Jumapili kanisani. Nitakuja mimi na rafiki yangu.
Karibuni sana.
Asante.
Karibuni sana, mnakaribishwa sana.
Asante sana.
Ah, sawa. Sasa mimi ngoja nikuache maana na majukumu kidogo ya kikanisa. Nafikiri tutakutana Jumapili.
Hakuna shida.
Sawa.
Wachungaji bana.
Kwa sababu Jumapili ijayo tutakuwa naye ibadani. Mtamuona, najua ndio hivyo.
Tutafurahi sana.
Haina shida.
Tumemisi sana, ni muda hatujamuona.
Eti kweli Jumapili atakuwepo. Mimi jamani, mimi nawaombeni tumalize kwa maombi. Kwa hiyo nawaombeni msimame kwa miguu yenu.
Amina.
Baba, katika jina la Yesu, nasi tunasimama mahali hapa. Nami naamini katika haya ambayo umeweza, kwa sababu usingekuwa wewe nasi tusingeweza kuwepo hapa. Huko kote ambako nilikotoka, nimefika hapa, nao wamenipokea, nao wameyasikia yale ulionituma. Hebu ninakuomba na wewe uyathibitishe katika mioyo yao, na wao waweze kuyafanyia kazi.
Mume wangu, leo nimekuandalia chakula unachokipenda.
Sijisikii kula kabisa. Nasikia kichwa kinaniuma sana. Ngoja mimi nikalale. Sawa. Nitakula kesho.
Mume wangu.
Odi. Odi. Odi.
Karibu.
Oh.
We Maneno, unafanya nini hapa usiku wote huu? Hebu nenda nyumbani bwana. Kwanza itakuwa anakutafuta. Jamani, hebu nenda.
Kumbe saizi ni usiku. Samahani sana. Samahani sana Mama Eliza. Yaani mimi kule nakotoka niliona kama mwanga unapungua hivi. Nikasema hawa mamlaka mapato TANESCO sije kama wamefanya yao. Nikasema nije hapa niulize kama umeme umekatika ama la. Kumbe saizi ni usiku. Samahani sana Mama Eliza. Samahani sana eh. Samahani sana.
Aya, nenda. Ule, uoge kisha ulale.
Hmm? Kula. Kula. Siwezi kula. Sijisikii kula maana najisikia kichwa kinauma sana. Hmm? Siwezi kula, kichwa hakiko sawa.
Ima.
Naam, Pastor.
Nilikuwa nataka kesho uendeshe ibada. Kesho mimi sitasimama madhabahuni. Kwa hiyo ningependa uongoze ibada.
Sawa Pastor, usijali. Lakini siku ya kesho inabidi tutegemee wageni kanisani kwetu.
Oh. Wageni wa kutoka wapi?
Ni yule rafiki yangu niliyoenda kumuona juzi, lakini atakuwepo na rafiki yake.
Oh. Basi hata sisi tunapenda wageni, haina shida.
Tanzania Today. Tanzania Today. Learning through mistakes. Wow. Learning through mistakes. Possibly. We can learn through mistakes. Which is nonsense. Nonsense.
Basi sawa Pastor. Nafikiri labda mimi nikuache mimi kaka nifanye maandalizi ya kesho.
Basi sawa. Tuonane kesho.
Basi sawa.
Haya.
Ah, Maneno. Vipi, kwema? Maneno? Haya bwana.